Na mtazamaji, karibu tena, unatazama taarifa za KTN leo. Tukiendelea na taarifa zetu, kuondolewa kwa marufuku ya uagizaji wa mamia ya vyakula ambavyo vimefanyiwa mabadiliko ya msimbojeni ama ukipenda GMO kumeendelea kuibua hisia mseto kuhusiana na usalama wa vyakula hivyo kwa afya ya binadamu. Baadhi ya wataalam hata hivyo wamekaribisha matumizi ya teknolojia hiyo wakisema imechelewa na kuwa huu ndio wakati mwafaka.
Teknolojia ya msimbojeni au GMO ambayo imekuwa ikitumika kwa miongo miwili sasa siyo geni humu nchini.
Any organism that has been improved by transferring genes from a different species to itself. Sometimes it can also be from similar species. That's what we are calling cisgenics. And sometimes now it's a bit still being discussed whether genome editing is also part of GMO.
This is a technology that is very old. It started with back in 1994, and it has been adopted widely in many countries for different crops. And Kenya ratified the Cartagena Protocol in 2003. They were quite progressive at that time, and they looked forward to this technology because it's a technology which has been proven to be safe, and it limits the use of pesticides in farms. So it is friendly, environmental friendly.
Wataalamu wanasema teknolojia hiyo ina uwezo mkubwa wa kusuluhisha changamoto zinazotokana na kilimo kama vile wadudu sawa na gharama ya juu ya kemikali mbalimbali ili kufanikisha shughuli hizi.
Now the burden of diseases in Africa is very big because we're in the tropics. So we have a lot of pests. Some of the pests which this technology tries to tackle include the fall armyworm, the stalk borer, the maize stalk borer, the maize corn borer. Most of these, Tuta absoluta, which attacks tomatoes.
Kulingana na serikali, marufuku hiyo inanuia kuimarisha uzalishaji wa chakula nchini, kauli ambayo wakulima wadogo wadogo wanatofautiana nayo pakubwa.
Introduction of GMOs is going to solve the problem of hunger. Because if that was the case, why is it that countries like South Africa that has gone fully GMO are still facing hunger? So GMO is not the solution to hunger. The solution to hunger is government increasing investments in food production. FAO, or the Food and Agriculture Organization of the UN, has stated that smallholder food producers produce 70% of all the foods on the table. Yet, the smallholders don't get any support from government.
Hofu nyingine imekuwa kuhusiana na athari za kiafya, wengi wakihofia huenda vyakula hivi vikachangia pakubwa katika ongezeko la ugonjwa wa saratani.
They need to make their own choice about what they want to eat and what they want to grow. And those who want to grow GMOs, fine. Those who want to eat, fine. So long as our food safety agencies and biosafety agencies have assured that it's safe.
26 years experience in application and use of GM products. There has been no credible report of ill health in humans, in animals, or even in the environment, negative impact that has been documented and publicized. So the notion that it causes that, again, stemming from the study that he has just mentioned, is unfounded.
Kati ya mataifa 54 barani Afrika ni mataifa chini ya 10 pekee ambayo yamekumbatia teknolojia ya msimbojeni, ilhali
I think a lot of African nations, including Kenya, took more precaution because at that time the technology was relatively new. So that delay, therefore, occasioned African countries to pick it in a very, very precautionary kind of approach.
na marufuku hiyo ikiwa tayari imeondolewa, nguvu kazi ni katika kuitekeleza na kuidhibiti. Viwango vya juu vya mfumuko wa bei kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha sasa kumeishinikiza serikali kutafuta mbinu za kupunguza bei ya chakula, huku ikiwa na matarajio tele kuwa teknolojia ya msimbojeni itatatua kitendawili hiki. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.